Yule mtaalamu wa siri, namzungumzia mtu mzima Alikiba, ni moja kati ya wasanii ambao huwa hawaweki kabisa vitu vyao public, kwa maana ya kwamba huwa hapendi kuzungumza vitu vyake na watu waweze kuvifahamu. Kupitia kwenye page yake ya Instagram ameweka kitu ambacho nafikiri ni kwa mara ya kwanza ameweza kukifanya kwa page yake ya Instagram. Karibu sana, jiunge na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi. Ni simple sana, subscribe, then baada ya hapo utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuzipata popote pale ambapo utakuwepo. Halafu uzuri wa online, huhitaji kuwa na TV, unahitaji kuwa na simu yako ya mkononi au laptop, then uwe na bando. Baada ya hapo unakuwa na nafasi ya kuweza kutazama na kuweza kufahamu vitu gani ambavyo vinaendelea. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Tayari nina faili la mtu mzima Alikiba ambalo limenifikia na nikaona pia naweza kukusogezea uweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao huwa wanapenda sana kuficha vitu vyake, na mara nyingi amekuwa ni mtu ambaye hapendi kuvizungumza vitu vyake kwa public, wala hapendi kuweka vitu vyake public. Lakini pia hata kwenye peji zake za Instagram ama kwenye peji yake ya Instagram amekuwa ni moja kati ya msanii ambaye amekuwa haposti sana vitu ambavyo ni personal, otherwise ni vitu ambavyo vinahusiana na muziki wake na vitu vingine ambavyo si vya kwake binafsi, ndo mara kadhaa amekuwa akivipost kupitia kwenye peji yake ya Instagram. Sasa hivi ameweka picha ya mtoto wake kwa mara ya kwanza kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameposti na ameweka picha alafu akaandika alhamdulillah, alafu akaweka hashtag Keyan King Kiba. Hizo ni hashtag ambazo Alikiba ameweza kumalizia nazo kupitia kwenye posti ambayo ameposti. Sasa posti hii inaonyesha wazi kwamba Alikiba kwa mara ya kwanza amemwonyesha mtoto wake toka ambako alifunga harusi ama toka ambapo alifunga ndoa na mpenzi wake tokea pande za Mombasa. Kwa kipindi chote hicho alikuwa azungumzii kabisa issue za yeye na mke wake, na mara nyingi zilikuwepo taarifa kuhusiana na Alikiba kupata mtoto, lakini yeye alikuwa pia hajawahi kuzungumza wala alikuwa hajawahi kuweka public sehemu yoyote. Ila leo kwa mara ya kwanza ameamua kuweka public picha ya mtoto wake na akamwandikia maneno ya namna hiyo, na inaonekana kwamba jina lake anaitwa Keyan, mtoto wake na mtu mzima Alikiba. Sasa baadhi ya comments watu kibao wameweza kucomment kupitia kwenye hicho ambacho Alikiba amekiposti. Moja ya comment inasema kwamba jamani, kapicha katamu sana haka. Alafu mwingine anaitwa French Girl anasema wale waliosema ni mapacha mtajificha wapi? Wale waliosema ndoa sijui imefanya watacomment wapi? Hiyo ni moja kati ya comment ambayo ipo kwenye page ya Instagram. Nyingine anasema kwamba TZ Swag, yeye anasema katoto ka planet, alafu official. Alafu comment nyingine anasema hizo ni kiki tu, Ali umekuwa yaya unalea mziki umekushinda. Hizo ni baadhi ya comments kupitia kwenye page ya Instagram ya mtu mzima Alikiba. Muda mfupi sana ambao umepita ameposti picha ya yeye pamoja na mtoto wake Keyan, ndio jina la mtoto wake, kwa sababu ndo hashtag ambayo jamaa ameiweka kupitia kwenye posti hiyo. Ni kwa mara ya kwanza amefanya hivyo pia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba familia imeongezeka sasa ya mtu mzima Alikiba, ameongeza mtoto mwingine, na mtoto anaambiwa kwamba huwa ni zawadi lakini pia ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama sisi Dundee TV pia tunatoa pongezi kwa mtu mzima Alikiba kwa zawadi hii ambayo ameweza kuileta duniani, zawadi ya mtoto. Kwa hiyo hii ni kwake Alikiba, tunampa hongera na iweze kumfikia popote pale ambapo yupo. Mzee wa siri nyingi sana ambaye amekuwa hazungumzi vitu vyake public, ila amekuwa ni mtu ambaye anaficha vitu vyake sana. Kwa mara ya kwanza ameweza kufanya kitu cha tofauti sana kupitia kwenye page yake ya Instagram. Ubakie na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza kuzifahamu taarifa hizi na information hizi uweze kuzipata sehemu nyingine isipokuwa kupitia Dundee TV. Na hii ni kwa wote ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe, ila kama bado jiunge na sisi, subscribe, then baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Alafu wacha nikwambie uzuri wa online bwana, huna haja ya kubeba TV, unatakiwa na simu yako ya mkononi au laptop. Alafu simu yako iwe na bando ama laptop umeconnect wireless ama unatumia modem, basi inakuwa ni fresh zaidi kuweza kustream na kuweza kufahamu what's going on, what's trending kupitia kwenye kodi za 255, lakini pia bila kusahau nje ya mipaka ya hapa nyumbani nchini Tanzania. For now natia nukta, big full stop. Next time nitarudi hapa na nitakufahamisha kitu kingine ambacho kitakuwa kime Trend ama kitu kingine ambacho kitakuwa kimetokea. Mimi najua 900 itaniletea buku jana na leo. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Simple sana. Unaweza kukliki kwenye Instagram pamoja na Twitter ukanicheki tukapiga story nyingine kibao. Jina nalotumia ni Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Basi ndo hivyo.